Mambo mazuri. Leo sikuja.
Jana si ulipita mzee? Namwambia Rama jana mzee alipita
Nilipita.
Salamu alaikum.
hakukuona.
Nipe mic. Wesha hapa kwanza lini ukavaa hizi mic lete jomba.
Tulia mjomba wangu
Tulia mjomba. Hizi mic zina wenyewe.
Jana nilipita.
Salamu alaikum Ati Muhammad. Ni yule yule kijana wenu bwana wa sokoni hapa. Hii ni kama surprise Mungu ametuletea. Jamani sisi huyu Abu Shuraim tutamtafutia mke ndani ya Malindi hapa.
Wewe utakuleta balaa.
Ah, bana tunataka ukija Malindi uteseke ustadh tupate mke wa huku. Ama na vipi ndugu zangu?
Wewe utakuleta balaa zako wewe.
Ah? Ustadh apate mke bwana huku.
kabisa bana.
Mimi nitakuozesha dadangu bwana.
Kweli
Mimi nitakupa dadangu, uwe shemeji yangu.
Wa alaikum salam.
Wadau Taufik, na kuona katika baraza la maimamu
Habib.
Haya.
ni wewe.
Siko baraza, zamani nilikuwa baraza lakini
Kuna mtu afanana na wewe.
nilikuwa baraza, na mpaka sasa tuko pamoja na baraza lakini siko
Yule mwate na mzee wajuana bwana Waarabu wa Pemba.
Basi wabillahi tawfik.
kama official. Okay, inshallah. Okay. Okay, na.
Ah, ustadh tafadhali bwana.
Ngoja kidogo.
Tafadhali.
Ngoja kidogo. Sasa leo sikuja kununua kitu bwana. Kwanza mimi kutoka juzi niko hapa nimepita kwa sababu nimeharibikiwa na safari.
Hatujaonana. Pole sana.
Unajua katika Uislamu kuna mtu anaitwa Ibn Sabil.
Ibn Sabil
Na huyu Ibn Sabil ni mmoja katika wale wanaofaa kupewa zaka, maana yake ameharibikiwa na nini?
na jambo lake.
Na safari. Na mimi nimeharibikiwa na safari. Ndio leo nikasema, nikapita jana hapa nikasema je nipate sapota yenu mara hii.
Wallahi ustadhi, leo katika siku umetupata mtihani, leo tuna mtihani.
Gari langu mpaka sasa liko gereji. Na gari yangu wajua ni Honda na spare kupatikana wa shida hata hivi.
Ni kweli.
Inabidi nirudi Mombasa.
Uchukue spare.
Sio Mombasa, niende Mombasa na spare alafu tuzitume Nairobi. Alafu tu
Oh, ile spare uziagizie Nairobi. Ndio zije Mombasa ndio zifike.
ziagizwe Nairobi. Na spare zenyewe mpaka nipeleke sample au nitaletwa nyingine.
Ni kweli.
Hiyo gari za Honda ni hivyo, niliambiwa mimi lakini wale mara nyingine kughafilika. Sasa nikisema haya yote Rama, turudi pale pale, nimeharibikiwa na nini?
Na jambo lako.
Na safari. Kwa hivyo sasa yafaa leo mnisapoti mimi
Sasa ukusapoti, tukusapoti hapa kwenye mtandao ama tukusapoti vipi?
hapo kwenye mtandao.
Haya ndugu zangu. Ah, ndugu zangu Waislamu na msoko wa Waislamu.
Basi hivyo nyinyi mnisapoti mimi.
Oh, sisi. Oh.
Angalia, nimepita tu, nataka tu utamailo mawili peke yake, maanake kama nilivyosema sikuja kununua. Tafadhali msiniongezee, kuna siku nitakuja.
Ukisema tafadhali msiniongezee, washirikisha watu, baadaye italeta shida. Huyu ataleta hichi, yule ataleta kile.
Wewe Rama niletee utamailo mbili.
Haya, karibuni bwana. Huu ndo mji wetu wa Malindi. Ustadhi amupenda sana huu mji.
Shukrani.
Mimi majina naitwa Rama, ama mkipenda niite Ramadhani.
Rama, mpatie huyo, alafu nitakulipa.
Ni mzaliwa wa mji wa Malindi.
Sina kesh.
Nani?
Atakupatia wewe.
Ampelekee yule mama kule. Twende kwa Omari leo tumuulize kuhusu mambo ya Summertide. Yule rafiki yako pale.
Sawa. Sawa sawa.
Si sawa?
Sawa.
Watu wawili watatu.
Yaitwa
Summertide.
basi tuone moja kwa moja kwa
Twende kwa Omari moja kwa moja. Naja.
naambia tumesikia kama wewe bwana utasherehekea.
Hata hawa ndugu zangu naweza uliza, njoo brother.
Salamu alaikum. Habari zenu?
Njoo. Hawa pia ndugu zangu, kuna maoni mawili matatu mtu
Nasikia kama wajitayarisha kwenda Summertide.
maoni yako kupitia Summertide. Summertide ilikuja na ikaenda, na hivi tu yasemekana yarudi hapa Malindi. Wewe kama mwananchi wa Malindi ama mwananchi wa Kilifi kwa ujumla, una maoni gani kupitia ile Summertide?
Summertide nilifuatiliza kidogo na nikaona kwamba si shughuli ambayo inafaa kuwa inaletwa katika mji wetu wa Malindi.
Ndio.
Maana mji wetu wa Malindi ni mji wa wachamungu, na wale wakija walikuja na mambo ambayo si ya uchamungu kabisa. Mwanzo sisi mila zetu hapa Malindi si mila za kuwa eti watu waende uchi, si mila za kuwa watu walewe chakar kupita kiasi, na kwa hivyo tukaona kwamba inatuadhiri sisi kama jamii, inaathiri watoto wetu, inaathiri watoto wetu wa shule. Kwa hivyo hatukupendelea, hatukufurahishwa na yale mambo, na hatungependa pia irudi tena katika Malindi kwa sababu ni mambo ambayo si ya kidini kabisa.
Baadhi ya vijana wanasema, hususan wanaonyesha mabodaboda, wanaonyesha matuktuk, wasema Biashara ilikuwa mzuri.
Katika
Labda maoni yako au utawaambia nini vijana kama hawa au wafanyi biashara kama hawa?
Hata mimi nilishuhudia biashara ilikuwa nzuri, lakini mzungu anasema when the deal is too good, think twice. So ndio tunatengeneza upande wa hela, lakini upande wa watoto wetu mambo ya muda mrefu yanaadhiri, yataadhiri kizazi.
Wewe mzee umepokea donge la pesa kupitia tuktuk, kupitia ukija nyumbani ukuta mtoto wako na yeye amekuwa shoga, itakuwa ina maana gani ile pesa?
Ile pesa itakuwa hainisaidii kwa sababu inaumiza, itakuwa inaniumizia jamii yangu.
Haisaidii kitu. Kabisa. Shukrani.
Na nashukuru bro kwa mawili matatu uliochangia, na kuna ndugu yetu hapa aitwa Manu, naye atakatupatie mawili matatu. Karibu ndugu yangu Manu. Shughuli ni kuhusu Summertide, utuambie kwamba ilipendeza ama haikupendeza.
Ndio.
Utupe maoni yako leo.
Kwa majina naitwa Emmanuel, ni mfanyikazi hapa sokoni.
Karibu sana.
Kusema la ukweli, hili jambo ni jambo la kigeni, lilitukuta pasipo matarajio, na kama tunavyoelewa Kenya mzima, pwani mzima, Malindi ni mji wa kitalii, lakini ni mji ambao uko na mila na pia uko na tamaduni. Bwana, haya mambo waliotuletea safari hii hatujayapenda, manake yameharibu watoto wetu. Mambo ya mume kwa mume kuchumbiana hadharani, mambo ya kutembea uchi, hizo ni vitu ambavyo sisi hatujavizoea na hatujavipenda.
Kosa.
Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Malindi, kwa pwani kwa pamoja, hilo jambo tumelikemea na tunalilani, hatuvipendi na hatutaki hiyo, hatutaki kabisa katika mji wetu. Maanake hilo linatupotezea tamaduni zetu.
Tafadhali ndugu yangu Elisha, tuwakombo changie mawili matatu. Huyu naye ni chairman wetu hapa sokoni kuhusu mambo ya Summertide.
Kuhusu nini? Kuhusu nini? Nichangie kuhusu nini?
Utuambie yale mambo alikuwa ni mazuri ama ni mabaya kwa jamii yetu, imeelimisha nini?
Mimi sina la kusema.
Mmoja tu.
Mi magari ndio niliona, magari sijawahi ona. Hiyo tu ndio nilifurahia. Mimi si mrongo. Niliona magari sijawahi ona. Magari mpaka na jina ya watu naonanga tu kwa TV.
Ndio.
Hiyo ingine sijui.
Tunataka kwa Kenya Prince.
Hayo mengine sijui. Asanteni. Toa hii kitu.
Huyu ni ndugu yangu Elisha, amesema yeye katika Summertide alifurahia kuona yale magari ambayo hajawahi kuyaona. So magari
Ngoja tuulize kina mama.
hawa, twende mama, taulize huku ndani. Tutapata wa mama pale ndani. Twende. Tumeshukuru sana kwa ushauri wenu. Ma, utaongea lolote? Haya. Njoo. Nifuate huku bro. Nifuate. Yubi. Tosha, tunataka tuchanganye maoni. Tuchanganye maoni.
Vipi hali?
Mambo vipi?
Mambo sawa? Inshallah khair.
Tunataka tukuulize kuhusu Summertide iliyofanyika hapa mji wetu wa Malindi. Hii Summertide, je, ilikuwa mzuri kwa watu wa Malindi, ilielimisha ama ilipotosha watu wetu wa Malindi? Kwa wewe kama wewe mwananchi wa Malindi, una lipi la kuongea kuhusu Summertide?
Yaani kwa upande wa kama nini kukuza mji wa Malindi ilileta pesa, lakini kwa upande mwingine ilikuwa kinyume na maadili. Unaona? Kivyangu ni hivi
Sasa ikiwa ni hivyo, imeleta pesa lakini imeharibu maadili ya watoto wetu.
kabisa.
Maoni yako, ikiwa itakuja tena, maoni yako ni gani? Waisapoti ama waikataa?
Mimi kivyangu si support mimi.
Wa?
Si support kivyangu.
Basi.
Tumeshukuru mama kwa ushauri wako. Huyu ni mama yetu hapa, ni mama muuza mboga. Mimi mwenyewe nikitaka kula cabbage naja hapa, nikitaka kula sukuma naja hapa kwa umama. Kwa hivyo naomba pia wananchi wa Malindi muje mumsupport. Mama, utaongea lolote kuhusu watu wa Summertide? Iliendaje? Ilienda vizuri? Ilielimisha jamii ama ilipotosha jamii?
Ilipotosha jamii.
Sasa wewe kama mkazi wa Malindi una nini cha kuwaeleza watu wa Summertide hapa leo?
Mimi kama mkazi wa Malindi,
Ongea na sauti kidogo. Achana na yule, ongea na mimi. Una nini cha kuambia watu wa Summertide kwenye mji wetu wa Malindi?
Mimi
Hatuitaki.
Waitaka Summertide ije tena ama isije?
naitaka waje tena
Waje tena. Kwa nini waje tena? Kwa hivyo ina maana kile kitendo cha wanaume kwa wanaume kukisiana wewe ukifurahia.
ili sasa, hata kama sikufurahisha, lakini si walipitisha, walipitisha.
Walipitisha ndiyo, lakini sisi sasa kama watu wa Malindi ni haki yetu sisi kukemea hili jambo, si zuri.
Sasa mimi
Si hivyo? Tukisema tuje leo na mtoto wa kiume wewe, awaone watoto wa kiume wabusiana pale, ina maana yule mtoto akafundishwa nini?
niko na
Barabarani.
Ha? Kwa hivyo mama, vitendo kama vile
Vitendo kama vile sio vizuri, lakini pia wakati mwingine hata kama hatutaki, na walipitisha na walikuja na watoto wetu wakaona.
Sasa ngoja ngoja ngoja. Sasa
Rais wetu walipitisha. Wakati ilipitishwa wewe hukujua? Hukujua. Hukujua kama ilipitishwa? Ndio maana yake waliruhusu waje huku.
Sasa ilipitishwa kweli. Sasa ombi lako.
Lakini sasa sisi kama wakina mama hatukufurahishwa kwa sababu watoto wetu wa kiume wakiona hizo vitendo wataamua kufanya hivyo, lakini sio vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu ama mbele kwa wengine.
Sasa ilipopitishwa ilikuwa hatujui. Sasa hii tushajua na wanasema wanakuja kufanya tena.
Hata wewe hukujua.
Sikujua. Mimi nimejua.
Hukujua. Wewe ulistukia walikuja.
Nimeshtukia wewe wengi, watu wengi.
Aya, uliongea kuhusu nini wakati walikuja?
Ndio hivi ndio tunaongea sasa. Maana mimi
Lakini sisi wakina mama hatukufurahishwa nayo kwa sababu kwa watoto wetu wa kiume ama hata kwa wasichana pia.
sasa
Unaona?
Sasa ndo nasema wewe na mimi na Rama na wote hatukufurahishwa na hatukujua kama watakuja wale, tulijishtukia tu kwenye social media.
Hatukufurahishwa. Sasa next time mama, wakati mwingine wana next time ukisikia vitu kama hayo wanataka waje tena.
Sasa next, ndo hivi sasa
Sasa nyinyi sasa mwakataze.
ndio tukwambia maoni yako, ikiwa itafanyika tena, je, maoni yako ni gani?
Hatutaki mambo kama hayo, wala wasije tena.
Kwa hivyo maoni yetu,
Waona wenye walikubali waje tena wakome, wasikubali tena mambo kama hayo yafanyike.
kwa hivyo ni maombi ya wananchi wote, wanawake, wanaume, vijana, watu wazima, hawataki mpaka watoto, hatutaki.
Unaona? Mpaka watoto, mpaka wasichana pia hatutaki mambo kama haya.
Na ikiwa itafanya kwa nguvu,
Sisi kama raia ama sisi kama wazazi pia hatufurahishwi mambo kama haya. Maanake wewe umezaa mtoto wa kiume, mnazaa ili uone mazao yake ya kesho, si uone kilio na huzuni. Utahuzunika ukiona mtoto wako anafanya kitendo kama, wafurahishwa na nini?
Mkilazimisha hatuna nguvu ya kushindana, lakini maombi yetu na maoni yetu.
Naona hatutaki. Hata kama ni serikali alipitisha, lakini sisi wakina mama tuko wanyonge, lakini hatutaki kudhulumika kila wakati.
haya mama, kwa hayo machache, Mungu akubariki, uwe na siku njema leo.
Asante sana.
Sawa, wacha tusonge mbele tuchukue tena Bro, mambo, I need to ask you one question please about Summertide.
Hebu tuulize na hawa hawa. Bro, mambo please, about jamii.
I'm not from here.
You are not from here.
No.
From where?
Makueni.
Makueni.
Yeah.
Okay, thank you.
Haya.
Kufanyika mahali kokote ile ni sawa, mahali kokote kufanyika, hata kama Mombasa, Makueni,
Yani summer, you know about Summertide?
Siku attend.
But you know Summertide.
ni jambo zuri.
So tunataka kujua ilikuwa ni mzuri ama ni mbaya kwa jamii yetu. Hivyo tu yani utushauri. Anything bro, please.
Wanaume
Sasa unajua mimi niliona tu
Lakini ulisikia kwamba kulikuwa yani ile sherehe ilivyokuwa imefanyika, kulikuwa na watu ni mashoga, kulikuwa wasichana wanavaa nguo fupi ambazo si maadili
kushikana viuno
Hiyo nilisikia.
kwetu. Ulisikia? Washauri nini kwenye mji wetu huu ama mahali popote kwenye Kenya hii?
au mahali kokote.
Washauri kitu gani?
Swali ngumu hilo, but according to watu wa Coast iliwakosea.
Please bro, anything. Ndio. Sana, asante sana.
Haya.
Mungu akubariki bro.
Asante sana. Asante.
Asante, ametoa jibu zuri. Accord to watu wa Coast. Yaani ina maana sisi watu wa Coast tunafuata maadili. Kitu kama hichi si kizuri kwa watu wa Coast.
Asalamu alaikum.
Aya, asante bro kwa majibu yako. Mungu akubariki. Tuko hapa. Niambie baba.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.